The House will be in order.
Baada ya hatua hiyo, kilichofuata ni kupitishwa kwa mswada wa kwanza unaopunguza matumizi ya fedha za serikali ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mswada huo wa IRS hata hivyo ulikumbana na kizingiti kwa kuwa ofisi ya bajeti ilisema kwamba badala ya kupunguza matumizi inaongeza dola bilioni 114 ili kufidia upungufu uliopo kwenye serikali kuu. Huu unaonekana kuwa ni mwanzo wa enzi mpya yenye utata kwa Republican wakati wakikumbana na vizingiti katika kila hatua wanayoipiga. Republican Tom Cole ni mwenyekiti mpya wa kamati ya sheria bungeni ambayo jukumu lake ni kuweka ajenda ya namna bunge litakavyotekeleza majukumu yake.
The American people elected Republicans to get our fiscal house in order.
Wamarekani waliochagua Republican ili kuleta mwongozo kwenye baraza la Wawakilishi. Hilo linaanza kwa kufanya marekebisho kwenye baadhi ya kanuni za baraza hili ili kuhakikisha tunaleta nidhamu ya aina fulani kwenye matumizi ya fedha. Mabadiliko hayo yanaashiria kurejea kwenye kanuni za bajeti zilizotumika kwa zaidi ya mwongo mmoja kabla ya kuondolewa na Wademokrats.
Wakati wakiwa na azma kubwa ya kusukuma ajenda kali ya mrengo wa kulia licha ya kuwa na wingi mdogo bungeni, wenye upinzani mdogo tu wa Republican wanaingia kwenye utawala wa bunge usiotabirika wakati vikao vipya vinapoanza. Wanakusudia kumchagua Biden, kubana matumizi ya serikali kuu pamoja na kudhibiti ushindani wa China. Wademokrat wamelalamikia sheria hizo mpya wakidai kwamba zinaendana na zile za Trump za mrengo wa kulia za Make America Great Again.
This is an extreme proposal that's in front of us.
Richard Neal, mdemokrat kutoka jimbo la Massachusetts, anasema kwamba mapendekezo hayo yanarejesha azma ya jopo la waconservative la Freedom Caucus la kuweka sheria inayomwezesha mjumbe yeyote kuanzisha mswada wa kumwondoa spika bungeni.
It will eventually, if they follow the logic to This is an extreme proposal that's in front of us.
Hili ni pendekezo hatari lililoko mbele yetu.
Follow the logic to its manifestation.
Iwapo litafaulu, basi italeta mivutano kati ya malipo ya fedha za uzeeni, bima za afya ya serikali za Medicare na Medicaid na dhidi ya matumizi ya ulinzi.
This will pit Social Security, Medicare, and Medicaid against defense spending. Our seniors will be sold against defense spending. Our seniors will be sold out, our military will be sold out, and the full faith and credit of the United States will be under threat.
Wazee wetu watapoteza, wanajeshi wetu watapoteza, na kwa hivyo kutahatarisha imani na hadhi ya Marekani, yote kwa jina la kulainisha bunge.
All to organize the House.
McCarthy anaongoza wingi mdogo wenye wajumbe 222 wa Republican, ikiwa na maana kwamba akipoteza uungaji mkono wa kura 4 pekee za wa Republican na kisha Wademokrat wote wapinge, basi mswada hautapita. Kiongozi wa walio wengi bungeni Steve Scalise anasema kwamba wana kazi kubwa iliyo mbele yao mjini Washington.
At the heart of all of the discussions last week.
Kati ya mazungumzo yote yaliyofanyika wiki iliyopita, jambo moja ni dhahiri kuwa Washington imevunjika. Sio tu Washington imevunjika, lakini namna mambo yamekuwa yakiendeshwa bungeni katika miaka kadhaa iliyopita kamwe hayazingatii matatizo ya watu wa kawaida kote nchini.
Wakati baraza la Senate likishikiliwa na wingi mdogo na Wademokrat, baraza la Wawakilishi linalogawanyika huenda likapata nafasi ya kupitisha miswada kadhaa kwa kupata uungaji mkono kutoka pande zote. Jumatatu, kundi la maseneta kutoka vyama vyote viwili walisafiri pamoja kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani na Mexico ili kutathmini kuhusu utatuzi wa tatizo la wimbi kubwa la wahamiaji wanaoingia Marekani. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.